Selous TV, tupo pamoja.
Na karibu sana kwenye album review, na leo tuko na album mpya kabisa kutoka kwa CEO wa Konde Music Worldwide, namzungumzia Harmonize ambaye tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 mshikaji ameweza kuachia album ambayo inafahamika kama High School. Hiyo ndio title ya album ambayo Harmonize amekuja nayo this time around. Mimi naitwa Barton Kome the Kingston Boy, niko hapa kukupitisha kwenye artwork ambayo imetumika kutengeneza cover ya album hiyo, lakini pia tutapitia track list na mwisho kabisa nitakupatia wise line yangu, kwa maana ya kwamba mstari ambao una maadili kutoka kwenye mojawapo ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye hii hapa album. Lakini before tujaenda kutizama artwork pamoja na vitu vingine, mimi nikurudishe nyuma kidogo, na hii ilikuwa ni mwaka 2020 tarehe 14 ya mwezi Machi. Ndiyo mara ya kwanza Harmonize aliweza kuachia albamu yake ya kwanza akiwa chini ya record label yake ya Konde Music Worldwide. Tunafahamu kwamba back in the days wakati anafanya kazi na WCB chini ya Diamond Platnumz, jamaa kufanikiwa kuachia album yoyote. And by the way, kitu ambacho alifanikiwa kukifanya kwenye muziki wake ni kusimamisha jina lake, lakini project baadhi ambazo zilitoka zilikuwa ni EP pamoja na single tracks. Afro East ni jina la album ambayo Harmonize alitoka nayo kama debut album yake ya kwanza kabisa kuifanya kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa turudi kwenye High School album. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 10, Harmonize aliweza kuposti ujio wa album hiyo na caption yake ilisomeka "Hello, it's teacher again." Akaweka emoji ya dunia, lakini pia akaweka emoji ya tembo na kuweka hashtag high school. Akaweka pia emoji za ndege ambayo kama inatua hivi, yani ndege inashuka airport, na akaweka tarehe kwamba tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, kuashiria kwamba albamu hiyo itatoka tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. And again tarehe 27 ya mwezi Oktoba Harmonize aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ilikuwa ni cover artwork pamoja na tracklist ya nyimbo ambazo zitapatikana kwenye albamu hiyo. Album ina jumla ya nyimbo takriban 20, na kwenye nyimbo hizo kuna baadhi ya nyimbo ambazo tayari tumebahatika kuzisikiliza, na mojawapo ya wimbo ambao upo kwenye album na tumeshabahatika kusikiliza ni wimbo namba 9, huu unafahamika kama Dunia. And moja kwa moja tuende kwenye artwork ambayo imetumika kutengeneza cover ya hii hapa album. Kwanza anaonekana ni Harmonize amekaa kwenye kiti and kavalia suruali yake and then ana shati ina rangi ya pink. Hii ni shati ya mikono mirefu, lakini pia kama utaweza kuzoom vizuri utaweza kuona kwenye mkono wake wa kulia amevalia pete mbili, lakini pia mkono wake wa kushoto jamaa akavalia sign again, kati ya tai hapo, ki gentleman zaidi kaweka na suspender. Kama album inavyofahamika High School, mwanetu kaweka miwani yake safi, and pembeni yake kuna redio pamoja na vitabu upande wa kulia pamoja na upande wa kushoto. Kama ukivitizama vizuri, hivi vitabu ni majina ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye hii hapa album. Mkono wa kushoto kuna kitabu ambacho kipo juu kabisa, chenyewe kimeandikwa namba 1 and then kimeandikwa Soli. Hili ni jina la wimbo ambao ni wimbo namba 1 kwenye hii hapa album, and again namba 2 kuna Outside. Sasa mimi sikupeleki kwenye track list kwa sasa, lakini nataka ujue tu vitu ambavyo vinapatikana kwenye hii hapa artwork. Chini Harmonize linasomeka jina la album, lakini pia jina la msanii mwenyewe ambaye ni Harmonize. Album inafahamika kama High School. In case you don't know, high school ni neno ambalo ni la Kiingereza linamaanisha shule ya upili. Sisi tumezoea kusema advance, yani ile form 5 pamoja na form 6, au sio? Kiswahili sanifu tunasema shule ya upili. And again nyuma yake pia kuna vitabu vingi vingi ambavyo vimepangwa vizuri kabisa, na hapa panaonekana ni maktaba. Taarifa za ndani zinadai kwamba hii artwork ama hii picha imepigwa kwenye maktaba kuu ya taifa iliyoko pale Dar es Salaam, ndipo hili jambo liliweza kufanyika. Lakini artwork ya pili ya hii album ni upande wa pili ambayo inaonyesha tracklist ya nyimbo ambazo zipo kwenye hii hapa album. Nyimbo namba 1 inafahamika kama Soul, namba 2 ni Outside, namba 3 ni Serious Love, namba 4 ni Always, lakini namba 5 hii hapa ni Joint. Harmonize kamshirikisha Sarkodie kutoka Ghana. Tunafahamu kwa mara kadhaa hawa washikaji wameweza kuteam up na kutoa kazi kali sana. Nakumbuka hivi majuzi tu Sarkodie ametoka kuachia album yake.
ambayo ndani mmoja kati ya wasanii ambao waliweza kushirikishwa Harmonize ni mmojawapo. Namba 6 ni Turn Up, namba 7 inafahamika kama Mtaje. Hii imeonekana kupendwa sana na watu wengi kutokana na kile ambacho Harmonize amekiimba. Ni kama mtego, zinatajwa sifa za mwanamke ambaye Harmonize ni kama anamzimia. Sasa anakupatia swali wewe ambaye unasikiliza nyimbo uweze kuotea kwa kumtaja ni nani ambaye Harmonize anamuimba. Lakini namba 8 ni track inafahamika Usia. Hii pia imeweza kuibua mijadala. Kuna watu wanadai kwamba kuna upande wa pili unasemwa kupitia hii hapa track. Namba 9 ni Dunia, of course hii hapa tunaifahamu wengi tumeshaisikia. 10 ni Mdomo, hii kamshirikisha Ibra kutoka hapo hapo Konde Music. Namba 11 inafahamika kama Influencer. 12 ni Mood, hii hapa kamshirikisha Naira Marley kutoka pale nchini Nigeria. And 13 inafahamika kama Single. 14 inafahamika kama What Do You Miss, hii ikamshirikisha Angela ambaye pia ni msanii wake kutoka Konde Music. 15 I Can't Stop. 16 inafahamika kama One Question, na 17 ni Sandakalawe, hii ikamshirikisha Busiswa. Namba 18 ni Muziki. 19 inaitwa Kamaliza, hii ikamshirikisha Sholo Mwamba, mmoja kati ya watu ambao wanaifanya singeli kwenye ubora mkubwa sana na yuko na talent kubwa sana, of course anawawakilisha vizuri watu wa singeli. Ya mwisho kabisa ambayo inafunga album ni track inafahamika kama Teacher. Mimi nafahamu hii hapa wengi wetu tunaipata vizuri kabisa, lakini pia huku mwishoni ukitizama kwa chini kabisa zimetolewa credit kwa watu wote ambao wamehusika katika utayarishaji wa hii hapa album, ambao ni maproducer walioweza kuproduce, lakini pia watu wengine ambao walihusika kwenye kufanya mixing na mastering ya nyimbo. Hapa kuna mshikaji anaitwa B-Boy Beats, huyu anafanya kazi chini ya Konde Gang Music. Lakini kuna Mr Simon, kuna Black, lakini kuna Haba and kuna Young Keys Morento, wengi wetu tunamfahamu kama Mixing Killer kwa sababu Mixing Killer ndo sign tune ambayo inasikika sana kwenye nyimbo ambazo jamaa kazifanyia kazi na sio Young Keys Morento ambalo ni jina lake. And pia kuna Hunter. Hunter pia amekuwa akifanya kazi nyingi sana na Harmonize, lakini pia kuna Daxo Charlie, kuna DJ Tito, LAX, kuna Iyo Kenny, YPKZ pamoja na Steve. Hawa ni moja kati ya watu ambao wamehusika katika utayarishaji wa hii hapa album. Bana, Wise Line yangu inatoka kwenye track namba 8 ambayo inafahamika kama Usia, na Harmonize anadai huu ni usia kutoka kwake, au sio? Sasa kwenye verse ya pili kuna line inasema, uwe na meza ama jamvi, ridhika na ulicho nacho. Tunafahamu kwamba watu wengi hawaridhiki na vile ambavyo wapo navyo, na baadhi wamefikia hatua mpaka ya kukufuru. Sasa Harmonize anakuacha na huwapo ujumbe, and of course hiyo ndiyo wise line yangu kutoka kwenye high school album ya kwake Harmonize. And cha mwisho kabisa, fahamu tu kwamba Harmonize bado yupo nchini Marekani, anaendelea na hatua yake, na tarehe 13 ya mwezi Novemba atakuwa Dallas, Texas katika show yake, lakini tarehe 20 Harmonize atakuwa na show Washington, tarehe 21 atakuwa na show huko mjini Arizona, ambako Harmonize pia anadai kuna album yake ambayo utayarishwaji wake umeanzia hapo Arizona, na hii kama ikitoka basi yawezekana ikawa ni album ya tatu ya Harmonize ambayo katuletea Watanzania. Mimi naitwa Barton, call me the Kingston Boy. Nikwambie tu, dondoka kwenye digital platform zozote ambazo wewe unazijua, utaikuta huko album ya Harmonize na unaweza kusikiliza kadiri ya wewe uwezavyo ama kadiri ya wewe upendavyo, na ukawa umeupdate playlist yako vizuri kabisa. Na sign out, bye bye.